Naitwa Inspekta Kamila, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza. Mchana huu tumepokea taarifa za kuanguka kwa ndege maeneo ya airport kwenye maji, na hivyo tumeshatoa gari zetu zilizokuwa airport pamoja na zile zilizoko mjini na zimeshafika eneo la tukio, na mimi mwenyewe niko kwenye eneo la tukio. Mpaka sasa wamesha kutoa watu 42 wakiwa wazima na wanaendelea na zoezi la uokoaji.
Hiyo ni sauti ya kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza, Inspekta Kamila Laban, ambaye ametoa taarifa ya awali kuhusiana na ajali ambayo imetokea asubuhi ya leo pale kwenye ziwa Victoria, ambapo ndege ndogo ya abiria imetumbukia ndani ya maji, ambapo amesema mpaka sasa taarifa zinaonyesha kuwa watu 42 tayari wameshaokolewa, lakini uokozi bado unaendelea, kama vile baadaye watakuja na taarifa ambayo ni rasmi kufahamu kuwa ndege hiyo ilikuwa na watu wangapi na ilikuwa ikitoka wapi kuelekea wapi na nini hasa chanzo cha ajali hiyo ambayo imetokea kwenye ziwa Victoria. Hii inakuwa ni ajali ya pili kwenye ziwa Victoria tangia ile ya awali ambayo ilitokea Novemba 6 mwaka 2022, ndege ya Precision Air ambayo ilitumbukia pale kwenye ziwa Victoria na watu 19 kufariki dunia. Sasa hii hapa inakuwa ni ajali ya pili tangia ya kwanza ambayo ilitokea Novemba 6 mwaka 2022 pale kwenye ziwa Victoria upande wa Bukoba. Sasa hii hapa ya leo imetokea pale Mwanza. Tusubiri taarifa kamili kutoka kwa jeshi la polisi kufahamu kulikuwa na watu wangapi kwenye ndege hiyo, lakini taarifa za awali mpaka sasa inaonyesha kuwa watu 42 wameokolewa wakiwa wazima na wengine wamepelekwa pale hospitali kwa ajili ya kuendelea kupata huduma ambazo zinatakiwa kupewa mtu yule ambaye anaokolewa ni tukio lolote la ajali. Lakini taarifa ya Inspekta Kamila anaeleza kuwa bado anaendelea na uokozi na baadaye watakuja na taarifa kamili kuhusiana na ajali hiyo. Tuendelee kuwaombea wale wote ambao wameokolewa kwenye ajali hiyo, afya zao zirejee kwenye majukumu ya kila siku, lakini pia tuendelee kuombea wale wasafiri wote ambao wamekuwa wakitumia usafiri wa ndege na usafiri mwingine, kwa sababu kwa sasa tumeshuhudia matukio ambayo pengine yanaogopesha sana, kwa sababu siku ya jana kuna ajali ya mwendokasi ambayo ilitokea pale Dar es Salaam. Gari ya mwendokasi iligongana na gari ndogo ambayo ilikuwa ikatisha barabara, ikasababisha baadhi ya majeraha na mwingine ambaye alikuwa amepata majeraha makali zaidi mpaka sasa yupo ICU, wanasema anafungua tu macho lakini haongei, ameumia kichwani na amevunjika mguu. Kwa hiyo tuendelee kuombeana sisi kwa sisi, lakini pia tuwaombee madereva na mapilot ambao wanaviongoza vyombo hivyo waendelee kuviongoza kwa mwendo ambao unatakiwa, lakini waweze kuwafikisha watu salama kwa ajili ya majukumu yaendelee vizuri. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Tupo Online Media.